Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Tunafanya haya mambo ili kuwaelimisha wanawake, lakini pia kuhamasishana sisi wenyewe kwamba nini tufanye, hatua gani tunayo na tunatakiwa kwenda kwenye hatua gani. Tunaelimishana juu ya nini? Tunaelimishana juu ya haki ya jinsia, lakini juu ya maendeleo, lakini pia juu ya uwekezaji na juu ya kumwezesha mwanamke kiuchumi aweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa pamoja na majukumu yote ambayo yanaendelea katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ni mwendelezo, lakini tunaanza leo, tulianza jana, tupo leo na kesho tutakuwepo kwenye makongamano. Kutakuwa kuna kongamano pale ukumbi wa manispaa kuanzia saa 3 nafikiri kama sijakosea. Kutakuwa kuna kongamano pale. Hima wakina mama mjitokeze kwa ajili ya kwenda kusikiza mada mbalimbali, lakini kuna mambo mazuri mengi yameandaliwa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kujijenga, tupige hatua. Kwa hiyo niwaombe akina mama mjitokeze kwa wingi. Hii ndio fursa yetu sisi wa mama. Sauti ya mwanamke inasikika popote. Akina mama oye! Oye! Basi pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliniomba niongee na ninyi wa mama. Sisi wa mama ndio Wizara ya Mambo ya Ndani. Huko tuliko majumbani kwetu ukatili upo. Watoto wanafanyiwa ukatili. Wanafanyiwa ukatili na ndugu zetu wa karibu, wanafanyiwa ukatili na wadogo zao au kaka zao au na wakubwa ambao wanaishi nao mule ndani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama mkae na watoto, muongee nao juu ya maisha na mazingira wanayoishi pindi wanapokuwa nyumbani, hata wanapokuwa shuleni. Tuzungumze na watoto, tuwe rafiki na watoto ili watoto wawe huru kuteleza madhira ambayo wanakutana nayo huko. Mkoa wetu wa Katavi upo kwenye mkakati wa kuboresha lishe. Wanasema kuna mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo ina udumavu wa lishe. Kwa akina mama sisi tunapokuwa tunapika, tunafanya mambo yetu kule jikoni, tuhakikishe tunaandaa mlo ambao utakwenda kuwajenga watoto, utakwenda kuwajenga wababa na sisi wenyewe tutakwenda kuimarika kiafya. Sambamba na hili jukumu letu ambalo tunakuja kulifanya hapa leo la upandaji wa miti, tunapanda miti ili kutunza mazingira. Lakini kwa nini tunaipanda miti? Tunatunza mazingira kuhifadhi uoto wa asili. Hivyo tunapopanda miti hii tuhakikishe tunaitunza. Na leo hii ni waombe ndugu zangu, tusiishie kupanda hapa tu shuleni. Tukapande na kwenye maeneo yetu, tukapande kwenye viwanja vyetu ambavyo tunategemea kujenga leo na kesho. Tusipande miti ya kawaida tu ambayo tunategemea kuja kuvuna hewa ukaa, lakini tupande miti ya matunda. Kwa tukirudi kule kwenye mkakati wetu wa kuboresha lishe kwa watoto kwamba tukila chakula basi tupate na matunda. Lakini kama tuna mpango mkakati wa kuvuna hewa ukaa na kuja kufanya biashara ya kaboni, tujitahidi sasa kuitunza miti, kuitunza, tuilinde ili ikikua kesho na kesho kutwa itakuja kutufaa. Lakini mkakati pia wa hewa safi ndani ya mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda kwa ujumla utakwenda kufikiwa kisawasawa.
Ndugu zangu wanawake, kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye. Imefikia hatua wanawake tumekuwa tuna mambo mengi mno mpaka tunasahau majukumu yetu. Kuna majukumu ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa wababa na kwa watoto wetu. Tumesahau kuwaweka katika maadili watoto wetu, ndio maana unakuta wanakingiuka, mnaona damu chafu, mnaona kundi gani, mara hivi unapishana na mtoto ukimwangalia hivi kwa kweli huwezi ukapenda. Unaanza kujiuliza inakuwaje. Zamani sisi wakati tunakuwa wazazi wetu ambao ni majirani walikuwa wakituelekeza, tulikuwa tunaelewa. Wakati huu ndugu zangu, dunia imebadilika. Watoto ambao tunawazaa sisi wenyewe wanakuja kukusimamisha barabarani mpaka unaaibika wewe mzazi uliyomzaa. Ndugu zangu, turudi tumrudie Mungu. Tumemwacha Mungu, ndio maana tunabadilika. Yaani uzao wako wewe unakuwa kama vile una laana kwa sababu umekuwa unajali bize zako, unashindwa kukumbuka kufanya matendo ya wewe mwanamke ambayo umepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanaume ni mtafutaji, mwanamke sisi tunatakiwa tufanye majukumu yetu. Hata kama tumejiingiza kwenye kazi zetu za utafutaji, lakini tukumbuke kuna muda fulani wa kumweka mtoto na kumfundisha maadili. Ikifika Ijumaa mkumbushe kwenda msikitini, ikifika Jumapili mkumbushe kwenda kanisani. Wanawake oye! Ndugu zangu, tumrudie Mungu, tufanye kazi kwa vitendo ili siku moja tuje tupate watoto kama waliokaa pale mbele.
Mimi ndio mwenyekiti wa sherehe hii ya wanawake manispaa ya Mpanda. Wakina mama tuko vizuri. Wakina mama tumejiandaa kikamilifu. Tuna zoezi la kwanza la upandaji wa miti. Tukitoka hapa tuna matendo ya huruma. Tunakwenda kuwaona wenzetu walioko magereza. Pia tunakwenda kuwaona watoto wetu yatima pale.
Jambo la tatu, tunakwenda kuwaona wenzetu walioko hospitali ya rufaa. Pia tuna watu wenye uhitaji, tuna kama watu watano ambao ndo majina yao nilipokea, ambao ni kaya maskini, ambao unakuta kuna mwingine amechanganyikiwa, anahangaika hadi chakula. Kwa hiyo wakina mama tukaona hilo tendo linatuumiza, tukaona ni vema tuungane nao kwa pamoja kuanzia leo siku ya uzinduzi wa wanawake mkoa wa Katavi, manispaa ya Mpanda, tuwe nao pamoja. Naomba ushirikiano wenu, asanteni.
Lakini huwa tunatii sana agizo la serikali kwa kila mji lazima upande miti. Nami kama diwani kwa ushirikiano na ofisi yangu ya kata, kwa maana wataalamu wangu pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tunashirikishana kufikisha ujumbe kuhakikisha kwamba kila mwananchi kwenye kaya yake anapanda mti. Ndio maana unaona hii hali ya hewa yenye upepo mzuri wa baridi, kwa sababu tunashirikishana na tunafanya vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, siku ya mwanamke duniani huadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025, ambapo katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda maadhimisho haya yanazinduliwa leo tarehe 3 mwezi wa 3 2025 kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo upandaji miti katika shule ya sekondari Mtemi Beds. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ya mwaka 2025 ni For All Women and Girls Equity Right Empowerment, kuwainua wanawake na wasichana katika usawa wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, zoezi hili la upandaji miti pia linalenga kufikisha ujumbe kwa jamii, kuepuka vitendo vyote vinavyopelekea kusababisha uharibifu wa mazingira kama ukataji wa miti kwa ajili ya matumizi ya kuni na mkaa, pamoja kuhamasisha wanawake ndio watumiaji wakubwa wa nishati ya kupikia majumbani kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Kauli mbiu hii itawainua watoto wa kike na wanawake kwa ujumla katika kuleta usawa wa kijinsia na kuleta uwajibikaji wa pamoja baina ya wanaume na wanawake katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, kwa pamoja leo tunafanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa kufanya tukio hili muhimu la upandaji miti katika halmashauri yetu, na taasisi mbalimbali wamekuwa wakipanda miti katika maeneo yao tangu msimu wa mvua za masika ulipoanza. Ili kuhakikisha upandaji miti unakuwa ni zoezi endelevu, halmashauri ikishirikiana na vikundi mbalimbali vya mazingira vilivyopo mjini, Make Katavi Green, Vijana Nguvu Kazi, Environment katika kutoa hamasa na upandaji miti na kuhifadhi mazingira. Pia vikundi hivi vimekuwa vikianzisha vitalu vya miti ili kurahisisha upatikanaji wa miche ya miti ya kutosha na kuendeleza kuhifadhi. Halmashauri inashirikiana na taasisi nyingine kama TFS na KANAPA.
Hii ni Bugoma TV. Habari.